Initiative ambayo imeanza kutoka saizi tutaweza kuaddress hizo mashida.
And irate residents of Kianwe village in Ndia, Kirinyaga County have protested over poor and dilapidated road network that has made it difficult for them to access services and markets with ease. Armed with jembes, spades and other farm tools, the residents joined hands to repair some of the impassable roads in the area, saying that it is ironic that the area MP George Kariuki is the Transport Committee chairperson at the National Assembly, but the roads in his constituency are pathetic.
Ukiangalia hii barabara imeharibika kabisa kwa sababu ya maji, haina drainage, hatuna culvert. Hii maji inatoka mbali sana, alafu inakuja kutuharibia hapa. Sasa leo tumeamua tuache kazi zote sasa, tukuje hapa sisi wote tushikane pamoja, juu moja ni nguvu, tufanye kazi ya hii njia.
Kila siku maogo, kila siku wanatuambia na hii barabara inatengenezwa, lakini hakuna jambo hata kidogo, kitu kimoja hata amefanya. Kwa hivyo hata ukiona hii wakaaji wa kijiji hiki wamekasirika sana, na ndio sababu leo wamesema ni lazima watengeneze hii barabara, kwa sababu kahawa yao sasa itapelekewa wapi? Na hii barabara hakuna barabara.
Nilisikia jana akisema kwamba wamepitisha bajeti ya kufanyia wananchi kazi. Sasa ndio nashangaa, kwani hii sio kazi ambayo imetengewa pesa kwenye county? Na hii barabara ukiangalia sana iko under the county government. So kwa hivyo county government, MC ametuferi kabisa, hakuna kazi ambayo ametufanyia hapa, na ningemshauri kwamba aweze kufanya kazi ambayo alituahidi.
Hao watu tuliwachagua wakuje waangalie hii barabara watutengenezee. Sasa ni sisi tunatengeneza peke yetu, hakuna mjumbe hapa na hakuna mtu hapa, ni sisi tu tunaungana tukuje hapa. Kwa hivyo tungetaka hawa watu wasikie wakiwa popote walipo.
After the break, Gor Mahia to face Al Ahly in second round after